Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimepewa nafasi ya dakika 10 mpaka 15, lakini mada ambayo maudhui nilopewa mimi ni kueleza maana ya rushwa ni nini, historia ilipoanza, aina za rushwa na namna inavyotolewa. Hizo ni mada nne. Kwa dakika 10 au 15 haitoshi, lakini nitafuata utaratibu niweze kuzibanabana. Tukisema tueleze kwa namna inavyotakaniwa itakuwa hatuwezi kumaliza na muda utamalizika. Sisi tunaishi katika dunia kama hii, tunapambana na matatizo ya kila aina, tunapambana na mashakil mengi sana. Miongoni mwa matatizo ambayo tunapambana nayo, ufisadi, ufukara, maradhi, vita, kukeuka sheria. Tuko katika mitihani haya yote ambayo nimeeleza, lakini wa akhtaru hadhihi almashakil alfasad. Hatari zaidi, kubwa zaidi, zito zaidi kwa haya yote niliyoyataja ni ufisadi. Na ufisadi una sampuli tatu au husababishwa na mambo matatu. Kuna fasadun thaqafiyun, kuna fasadun siyasiyun, na kuna fasadun iqtisadiyun. Fasadun thaqafiyun ni tabia za watu, namna walivyolelewa na namna walivyokuwa, yani maadili ya watu. Fasadun thaqafiyun. Kisha pana fasadun siyasiyun, ufisadi wa kisiasa. Kisha kuna na fasadun iqtisadiyun, ufisadi wa uchumi. Kisha kuna fasadun iqtisadiyun, ufisadi wa uchumi. Ufisadi wa uchumi ndiyo hatari zaidi kuliko ufisadi wowote. Na ufisadi huu wa uchumi ni lazima tuchambue, japo nimeambiwa nieleze maana ya rushwa ni nini. Sitoeleza maana ya rushwa katika lugha ya Kiarabu au according to Islamic Sharia. Ni lazima pia tueleze kwa maana ya sasa. Lau tutasema tueleze maana ya rushwa katika Uislamu bila ya kueleza na hukumu hivi zinavyofanyika hivi sasa, basi wengi tutahalalisha rushwa ikiwa tutashika upande mmoja. Ni lazima tushike katika pande zote tatu. Katika lugha ya Kiarabu, rushwa ilivyofahamika, fiili yake ni rasha yarshu rishwatan. Hili neno la rushwa tunalitumia sisi katika Kiswahili, lakini ni neno la Kiarabu ambalo limetokana na rasha yarshu rishwatan. Rishwatan ni masdar wa imma inakuwa ni ismun lima yursha bihi. Hapo kwanza tufahamu vizuri sana. Waarabu wanaposema rasha yarshu, kwa maana ametoa hongo, ametoa rushwa.
Kwa lugha inayofahamika hapa huku kwenu inafahamika kupeana rushwa. Mara nyingi kule kwetu Kenya wanatumia kupeana hongo. Qala Ibn al-Athir, huyu ni mwanachuoni atuambia katika kitabu chake chaitwa An-Nihaya, Ar-rishwa, kueleza rushwa, ma yutawassalu bihi ila alhajati bilmusanaati. Tuko katika lugha ya Kiarabu, ni mtu kufanya mambo ili kuweza kuyafikia yale malengo yake au haja yake, bilmusanaati, kwa kutengeneza tengeneza mambo, rushwa hiyo. Wa asluhu, asli yake hili neno la rushwa, asli yake minarisha. Unajua hili neno la rushwa limetoka wapi? Asili yake hili neno limetokana na arisha. Kwa mfano, wale wanaoishi katika zama hizi wanaotumia kisima, sio vile visima vya mashini vya kuvuta maji, visima vile ambao unachukua kamba unafunga ndoo alafu unavuta. Maana kisima kuna arisha na arasha. Ile kamba huwezi kutota yale maji kutumia kamba peke yake, lazima ufunge na nini? Na ile ndoo. Huwezi kutumia ndoo peke yake kuchota yale maji, lazima utumie nini? Utumie kamba. Sasa ile ni arisha na arasha. Ili upate yale maji lazima utumie hongo, utumie ile kamba, utumie ndoo, ndio uweze kuyafikia yale maji. Hii ndio katika asli, katika lugha ya Kiarabu neno la rushwa limetoka hapo. Tukija katika istilahi ya wanazuoni, tuje sasa according to Islamic Sharia. Jaa fi Taj al-Arus ya Az-Zabid, kuna kitabu kinaitwa Taj al-Arus, ni kitabu maarufu sana kwa wale wasomi wanakifahamu, cha mwanachuoni huyu Az-Zabid, na vile vile imekuja katika hashia ya At-Tahtawi ala Ad-Durr, mujalladi ya 3 safha ya 177, asema rushwa ma yu'ta liibtali haqqin au liihqaqi batilin. Rushwa ni kile kinachotolewa kwa ajili ya kuigeuza haki kuifanya batil na kuchukua batil kuifanya kuwa ni haki. Hapa tunazungumza katika masala ya kisheria. Sasa wanazuoni wa usulul fiqhi wasema al-ahkamu tataghayyara bitaghayyuri al-azmina, ya kwamba hukmu hubadilika kwa kubadilika kwa zama. Sisi sasa tuko kwenye zama zingine, lazima tueleze rushwa kwa maana ya sasa. Maana tukisema tueleze kwa maana ya Uislamu peke yake ilivyoelezwa na wanazuoni, basi kwa wakati huu watu watatumia rushwa vibaya na kuihalalisha kuwa ni halali. Kwa nini niseme hivi? Maana hii ma yu'ta li ibtali haqqin, anaweza mtu kutoa rushwa wala hajabatilisha haki wala hajafanya batil kuwa ni haki, na akajenga hoja kwamba inafaa, mimi sijabadilisha haki kufanya batil wala batil kufanya haki. Sasa nataka fikra zetu zote na akili zetu tusikilize haya yanayozungumzwa. Wanazuoni wasema arrushwa, rushwa ni kitu chochote, sio lazima pesa. Na hii rushwa ma yufalu litahayuli ala nidhami wa ta'tili aladala. Hapa sasa nataka muniazime masikio yenu kwa makini kabisa. Wanazuoni watuambia rushwa ni kugeuza, ni kutumia ujanja kukiuka zile kanuni zilizowekwa na sharia, ima na nchi na serikali au katika jamii, ukawa ni mwenye kutumia ujanja wa ta'tilu adala, na kuweka mbali uadilifu. Tuingie katika nukta hii. Leo inawezekana kwamba katika sheria ya serikali imeweka kanuni zake, mimi nikawa nataka kwenda kutengeneza passport na mwingine anataka kutengeneza passport. Stakabadhi nilizonazo mimi ndizo alizonazo yeye.
Pesa nilizolipa mimi kwa mujibu wa sharia ndiyo alizolipa yeye, lakini mimi pasipoti yangu nitaipata kwa miezi mitatu, mwenzangu anaipata kwa wiki moja. Je, mimi ninaipata kwa miezi mitatu, nina madhambi? Nimefanya makosa? Stakabadhi zote ziko pale, pesa nimeilipa pale. Nadhani tumefahamiana. Utapata mtu anaomba kibali labda cha kufanyia biashara, na mwingine vile vile akaomba, lakini huyu akapata, huyu akasumbuliwa. Twazungumza rushwa kwa maana ya sasa, namna inavyotumika. Unaweza ukatumia kwa njia ambayo kwamba hukumdhulumu mtu, lakini hali ambayo kwamba iliyoko hivi sasa ni kwamba wataatilu adala, kutumia njia mtu ambaye kwamba ana pesa zake. Na hii naizungumza kwa namna zote, sizungumzii kiupande mmoja, nazungumza kwa pande zote, kwa sababu rushwa haichagui dola, haichagui kabila, haichagui dini. Ni ugonjwa ambao umeenea katika dunia hivi sasa. Sasa rushwa tukieleza kwa namna hii, tukieleza kwa mpangilio huu, unakuta leo mtu yeye binafsi aweza kuwa ni rushwa, yeye binafsi personality yake alivyo, ya kichwa mpaka miguu, yeye mzima ni rushwa. Akiwepo sehemu yoyote ni tishio kwa watu fulani, akiwepo sehemu yoyote ni vutio kwa watu fulani. Leo ni wangapi ambao kwamba ni wanyonge, watu ambao kwamba wako katika haki lakini hawapati haki zao kwa sababu wao ni maskini. Leo mwenye pesa ndio mwenye kusikilizwa, na haya yamezungumzwa na wanazuoni. Innal ghaniya idha takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, wa amma alfaqira idha takallama sadiqan qalu kadhabta wa abtalu ma qala. Tajiri anapozungumza neno hata kama ni urongo ataambiwa sadaqta, umesema kweli. Ni kweli si kweli? Anapozungumza jambo na ilhali yeye ni dhalim, hayuko kwenye haki, lakini akasema jambo la urongo, qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, ataambiwa umesema kweli bana, watu wote watatingisha kichwa. Wa amma alfaqira idha takallama sadiqan, tuje kwa yule mtu fukara maskini ya Mungu na yuko kwenye haki, lakini anapozungumza ukweli, qalu kadhabta wa abtalu ma qala, ataambiwa umesema urongo bwana, yatabatilishwa yote aliyozungumza. Kwa nini? Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan mahajata wa jamala, kwa sababu unajua pesa zinamvalisha mtu akaonekana ana utisho na ana uzuri. Ni pesa zile. Anapoambiwa sadakta ni pesa. Zinapokuwa mtu ana hela, basi zinampa utisho na zinampa uzuri, anakuwa mzuri kwa wakati ule. Fahiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Ukiwa na pesa utapata ufasaha wa hali ya juu, utakuwa ni hodari kuzungumza, na ni silaha kwa yule mwenye kutaka vita. Mtu atazungumza bana, kama wewe unataka kupambana na mimi, twende tukapambane. Na yeye hayuko kwenye haki, lakini wewe mwenye haki ukawa ni mwenye kudhulumika. Ndio maana ya kisasa tunazungumza rushwa kwa maana ya kisasa. Hatuwezi kuzungumza rushwa kwa maana ya lugha ya Kiarabu na kwa istilahi ya wanazuoni waliotangulia. Lazima pia tueleze rushwa kwa maana ya sasa inavyotumika. Kazi ya pili nilopewa kwa haraka haraka kwa sababu ya muda ni kueleza historia ya hii rushwa ilipoanza. Kwanza naomba niwafahamishe ya kwamba tuondoe katika mawazo yetu, labda wengi katika sisi tunafahamu rushwa ilianza katika Uislamu. Rushwa imeanza kabla ya Uislamu. Katika ahkami shariati alioeleza Dr. Abdul Wahhab Muhammad katika kitabu chake Ahkamu Shariati, alivyo atuambia at-tasiru tarikhi lirishwa, asli ya tarikh ya historia ya hii rushwa imekuja katika al-hadarati al-yunaniya Na katika Alqanunu Romaniyu, wakati wa Greek wale Yunan na wale Roman, hawa ni wale waliomiliki dunia kabla ya kuja Uislamu. Rushwa kwao ilikuwa ipo na waliwekea makemeo makubwa sana, waliweka vikwazo vikubwa sana. Kwa maana kuna baadhi ya watawala wakati huo waliweka mpaka adhabu ya mtu kuuawa anayekurubia nini? Rushwa. Ikawa wananchi wana hofu kubwa na kupambana na jambo kama hili. Kwa hivyo hili jambo la rushwa halikuanza wakati wa Uislamu kuja Mtume Muhammad, ni jambo lilianza toka enzi ya watawala walokuja kutawala hii dunia kabla ya kuja Mtume Muhammad. Kwa hivyo historia ya rushwa imetoka mbali sana, zamani sana, hata Uislamu haujaja. Kisha baada ya kuja Uislamu, kuja kwa mtume wetu Muhammad, ndo akaja yakakatazwa. Ikaja aya katika Suratul Baqara aya ya 58, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali yenu baina yenu kwa ubatilifu. Yakaja sasa makatazo, lakini si maana hizi aya zilivyokuja ndo mwanzo wa rushwa kuja wakati wa Mtume Muhammad. Vile vile katika Suratul Nisa aya ya 29 Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa ndio nataka munisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu. Mbona Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhan nas, enyi watu? Mbona Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu? Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, la taakulu amwalakum, musile mali yenu, bainakum, baina yenu, bilbatili, kwa ubatilifu, kwa maana ya rushwa imekusudiwa hapa, kula mali kwa ubatilifu. Lakini Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, kwa maana mtu mwenye imani thabit, mtu mu'min mwenye imani yake hawezi kula rushwa. Na yule mwenye kula rushwa, tukizungumza kwa mafuhumu ya hii aya, mtu huyo hana imani. Ndio Mwenyezi Mungu hakusema ya ayuhan nasu, ilikuwa weza Mwenyezi Mungu kusema enyi watu musile mali baina yenu kwa ubatilifu, enyi Waislamu musile mali baina yenu kwa uadilifu, lakini ya ayyuhalladhina amanu. Katika sampuli za rushwa na namna zinavyotolewa, ndio maana nikasema rushwa hatuwezi kuieleza kwa maana ya sheria peke yake, lazima tuieleze kwa maana ya sasa, kwa sababu leo hili jina la rushwa watu wamelikimbia. Leo rushwa imebatilishwa, haitwi tena kwa jina lake, aina zake na namna zinavyotolewa. Leo utakuta jina limebadilika. Tumeelezwa hapa kuna as-suhtu, kuna alhibatu, aljuulu, alhadiya, zimeelezwa, kuna namna nyingi sana. Leo si rahisi kumsikia mtu ikiwa anataka kukupa rushwa kisha akaitaja kwa jina la rushwa. Utasikia chai yangu ni vipi? Sio chai, labda chai ya rangi iliyotoa iliki na majani na mdalasini. Chai yangu vipi? Au utasikia mtu akwambia umempa soda yake. Sio soda unayojua wewe ya Fanta na Coca-Cola, umempa soda yake. Yamebadilika. Ndio maana nikawaambia hukumu za kisheria pia hubadilika bitaghayyuril azmina, kwa kubadilika zama. Leo hili jina la rushwa pia limebadilishwa, huitwa sadaka. Hamujasikia nyinyi? Bana, vipi sadaka yangu naisubiri mimi? Sadaka. Rushwa yaitwa sadaka. Hasa hatujui ni sadaka ipi. Inabidi tuingie kwenye vitabu tuchambue. Mimi nishawahi kumsikia mtu haswa, nikajiuliza mara mbili mara mbili, mtu apiga simu, sasa shekhe, ni vipi kuhusu hiyo zaka yangu? Sio zakatul fitri wala sio zakatul mali, ni zaka ya rushwa. Yani rushwa pia limegeuzwa, imekuwa si sadaka tena, pia huitwa kwa jina la nini? La zaka. Hiyo hiyo rushwa huitwa ni zawadi. Mtu anaweza kumpa mtu kitu akamwambia ni zawadi tu hii mimi nimekupa, ni zawadi tu mimi nimekupa, lakini ni rushwa. Kwa hivyo rushwa katika jamii imetumaliza vibaya sana.
Aina zake ni hizo nilizozitaja na namna zinavyotolewa. Watu leo wanatafuta kila mbinu ya kuweza kubadilisha kwa mfumo mwingine ionekane kwamba ni jambo la usawa, na ilhali sio jambo la usawa. Ndugu zangu, nawaambia tulioko katika kongamano hili la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu aweza kujiuliza, tumekuja kwenye kongamano hili, tunavyofahamu sisi, likulli maqamin maqal, kila sehemu au kila kisimamo kina mazungumzo yake. Sasa leo tumekuja kwenye kongamano la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona tena yanazungumzwa mambo ya rushwa? Tunarudi humo humo, kongamano la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo Ramadhani ambayo kwamba tumekuja hapa leo kuja kuikaribisha Ramadhani, wanazuoni wameita ni madrasa. Ramadhani ni madrasatun. Katika lugha ya Kiarabu madrasa inafahamika ni masdarul mimi, sehemu ya watu kwenda kujifunza. Katika mwezi wa Ramadhani hakuna mada maalumu kwamba tuzungumze tu mambo ya Ramadhani. Ramadhani imeitwa ni madrasa, ni sehemu ya watu kujifunza maudhui mbalimbali. Kwa hivyo lazima tusafishe mazingira. Huwezi kujenga nyumba yako ovyo ovyo, lazima kwanza safisha mazingira, chora plani yako, anza msingi. Kwa hivyo lazima katika kusafisha barabara na kusafisha mazingira tunazungumza ufisadi mkubwa ambao umeenea katika dunia yetu ya sasa. Haichagui kabila, haichagui dini, watu wote wameingia katika ugonjwa kama huu wa rushwa. Ndio maana ndugu zetu kamati ya maandalizi haya wakaomba kwamba sisi tuje tukumbushane, tuzungumze suala hili. Insha Allah huenda ikawa ni sababu leo sisi hapa kuzungumza, ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kusimama kupambana na ugonjwa kama huu, kwa sababu ni ugonjwa ambao kwamba umetuharibia mambo mengi. Leo rushwa inatumika kwa namna nyingi. Mimi sitaki nizungumze mengi, lakini najua ndugu yangu Sheikh Walid mwanachuoni amepanga mengi hapa ya kuzungumza katika athari za rushwa, maana najua zipo rushwa pia katika manyumba. Leo pia mume na mke waishiki rushwa. Leo katika majumba yetu mume na mke waloana waishiki rushwa, mzazi na watoto wake wanaishiki rushwa. Hayo tutakuja kuwasikiliza kwa Sheikh Walid, atatuelezea kwa umakinifu sana. Hapa mimi nitafunga mazungumzo yangu. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni maneno machache na ni maneno kuweza kufahamika. Lakini kabla ya kukaa chini, ni furaha kubwa nashukuru kualikwa katika kongamano kama hili, ikiwa mgeni rasmi ni naibu rais ambaye yuko hapa, na vile vile nikimtaja yeye yatosha kwamba nimewataja wote viongozi wa serikali walioko hapa, na vile vile siwezi kuwataja mashehe mmoja baada mmoja, lakini nikimtaja Samahata Mufti wa Zanzibar huwa nimetosheleza mashehe wote. Na vile vile pia nina furaha kubwa sana kuwa niko hapa na sahiba yangu kipenzi changu ambaye sisi tunafahamu harakati zake, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kutoka Kenya. Mashehe zetu waliotusomesha wanamfahamu ilmu yake na harakati zake, na kwa leo Mwenyezi Mungu amenijalia bahati kukaa pamoja na yeye pia ni furaha kubwa. Na washukuru kwa haya niliyoyazungumza, ikiwa nimeyapata basi naamini kwamba ni dua zenu mlioniombea ndo nikaweza kuzungumza, na kama nilizungumza kuna makosa makosa, Sheikh Walid yuko atarekebisha na ataingia katika bahari kwa yale aliyopanga. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini nimejifunza kutoka kwako